Usiwakubalie hapo. Onesha kwamba ninyi ni wamoja. Waambie sawa baba, sawa mama, sawa kaka, sawa dada, nitazungumza na mume wangu alafu tutaona cha kufanya. Mwanzoni hawatakuelewa. Yaani tukusomeshe wenyewe alafu ujadili na mumeo. Haijalishi wewe unatengeneza familia yako kuwa imara. Utazungumza na mume wako, na kama una akili zenye akili, yeye ndiye atume. Baadaye wataona kwamba kumbe huyu mke ukimwambia kitu mpaka amwambie mumewe, basi wacha twende kwa nani? Kwa mume moja kwa moja. Na hawa wa upande wa mume na wao wanasema kaka mwenyewe sijui ndio katawaliwa kila kitu mpaka amwambie mkewe, wacha tu basi niende kwa wifi. Anaenda kwa wifi. Kwa namna hiyo hamtachukiana, mtaishi kwa furaha. Lakini Biblia inaposema mwanaume aache wazazi wake, baba yake na mama yake, aambatane na mkewe, je, mwanamke yeye hajaambiwa kuacha? Halo? Na mke naye anatakiwa kuacha? Tunasoma wapi? Tunasoma fungu gani? Tunasoma Zaburi 45 na fungu la 10. Anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Wanawake wengi wanapoolewa hawasahau kwao. Kusahau huku haina maana uwatelekeze. Kusahau huku maana yake ni kwamba yale maisha mliokuwa mnaishi pale nyumbani kwa baba na mama ni yao. Nyumba nyingi zina shida, hasa mabinti wanaotoka kwenye familia zilizofanikiwa. Anachukua yale mafanikio ya kwa baba yake na mama yake anayaleta kwa mume wake kana kwamba ni ya kwao. Anataka kuishi kama vile wanavyoishi kule kwao. Ulipomkubali huyo kijana hukujua kwamba yeye hana uwezo kama kule kwenu? Halo? Tulia, hapa ndipo kwako, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako. Kila kitu lazima uende useme kwenu. Kuna familia ambazo wanadharaulika kwa sababu kila jambo linalotokea hata dogo, binti lazima aseme kwao. Kwa hiyo mume wake hata akitembea amevaa suruali ni kama hajavaa. Kwa kuwa mashemeji, sijui manani, wakwe wanajua shida zake. Usiku wa leo hatukulala. Usiku mzima alikuwa ananigombeza. Sasa mtakapocheka wale watajua bado ninyi nini mna magomvi. Jua kufunga madirisha na milango ya nyumba yako. Watu wawaone mnatoka, mnaingia, mnatabasamu. Full stop. Hayo ya huko ndani ni yenu. Wakati mnaposana, nani alikuwepo? Ulienda kusema kwa nani? Sasa maliza hata na hayo. Na ndiyo maana kwenye hii mikutano tunamtambulisha Yesu mwana wa Mungu. Nenda ukamwambie binti, sahau watu wa nyumbani kwenu. Na hapa nizungumze na wale wazazi sisi ambao tuna mabinti na kwetu tuna mafanikio. Vijana waliowaoa labda hawana mafanikio. Salama ya wewe kusaidia ile familia si kumpa binti yenu pesa au vitu. Kumsaidia yule binti ni kusaidia huyu mume wake. Ninafahamu watu ambao nyumba imevunjika kwa sababu ya mafanikio ya wazazi wa binti. Walipooana walipewa zawadi ya nyumba yenye kila kitu. Kwa hiyo ndugu wa mume wakija, hata akibamiza mlango, wewe nyumba hiyo hajajenga kakako, nyumba yangu hiyo utanibomolea. Akikaa kwenye kiti vizuri, kochi langu, samahani. Baadaye yule mume akaona kumbe hivi vitu ni shida. Akaenda kupanga chumba kimoja. Kamwambia, kama unanipenda mke wangu, hali yangu ni hii, njoo tuishi. Sitakaa kwenye hiyo nyumba. Mali zisifanye mkafarakana. Binti, wasahau watu wa nyumba yako, jenga mji wako. Hakuna mtu aliyeanzia juu, wanadamu wote walianzia chini, ndipo Mungu akawainua. Jenga mji wako na mume wako kwa kuanza maisha yenu. Na wewe baba, ambatana na mke wako, ambataneni ninyi wawili. Acha kuambatana na ukoo wako. Kuna kitu wanaume mnasahau. Utakapougua hao watu hawatakuja hapo kuja kukuuguza vile. Atakaye kuuguza ni huyo mkeo. Ninyi ni mwili mmoja. Na Malaki anasema maneno haya.
Malaki anasema hivi katika Malaki 2 na fungu la 14, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Usimtende mke wako mambo ya hiana. Wanaume mpo? Usitende mke wako mambo ya hiana. Biblia inasema umfurahie mke wa ujana wako, na namna ya kumfurahia, mfurahishe. Sikia hayo maneno. Namna ya kufurahia mke wako, umfurahishe kwanza. Ukimfurahisha basi utamfurahia. Usimtende mambo ya hiana. Wakija ndugu zako, mmekaa mnazungumza, umeoa kabila jingine, mnaongea tu Kiruga hapo sebleni. Kama ulitaka mke wa kabila lako, hukuwaona Wajaluo wenzako wewe? Wajita wenzako hukuwaona? Wapare wenzako hawakuwepo? Ili muongee vaya vaya. Umeenda kuoa kabila jingine, alafu mnaongea Kiruga. Na maskini mnacheka, hajui mnacheka nini, naye anajikuta tu anacheka kwa aibu. Kama mnaongea vitu vya kawaida, basi semeni Kiswahili. Haya mambo ni madogo, lakini ndio yanaleta utengano. Na bahati mbaya, baada ya kuzungumza Kiruga chenu, anashangaa umebadilika. Sasa anasema ndio yale maneno waliokuwa wanaongea pale. Kumbe umepata labda message kazini, dili lako lile limeharibika, ndio maana umenyong'onyea. Hebu tuondoe hizo tofauti. Tumeona makabila tofauti, tuzungumze Kiswahili. Unataka kuzungumza Kiruga, basi mkiwa wenyewe. Lakini unapoona mke wako yupo, zungumzeni Kiswahili. Unataka na yeye aongee lugha yako, mfundishe basi. Na maisha yanakuwa marahisi, maisha yanakuwa mazuri. Salama yetu ni kuambatana. Ambatana na mke wako. Acha kuambatana na watu wengine. Wako wanaume anaheshimu rafiki zake kuliko mkewe. Rafiki zake wanajua mambo yake na miradi yake yote, lakini mke wake hajui. Ngoja uanguke ufe siku moja uone kama hao rafiki zako, hao ndugu zako watakuja kusema hiyo miradi. Hawatasema. Unatakiwa umpende mke wako mpaka kaburini. Yaani umekufa lakini bado ungali umempenda mkeo kwa namna ambavyo ulimtengenezea mazingira. Wanaume wanapokufa hawaelewi. Wanawake wengine analia, analia vingi. Halii tu kwamba wewe umeondoka. Analia hasira, ameishi na wewe miaka yote, lakini ulichomtenda ndicho hicho. Na sasa haupo tena. Usimtende mke wako mambo ya hiana. Lakini basi kuna jambo jingine hapa tulijadili, fedha. Waibrania 13:5 anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, bali muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Sikubali, nimesahau hiyo quotation, lazima niichukue. Nataka tusikie haya maneno Mungu anayowaambia wanaume. Kama wanaume wangejua mwanamke jinsi alivyo, mungefurahi maisha nyumbani. Ninasoma katika Kutayarisha Njia ile sura ya 27. Naomba nisome haka ka quotation. Inakimbia nisisome, nitaisoma tu. Au wanaume wananiombea kimoyomoyo? Nyewe wanaume msiniombee. Mnaniombea nione. Mbarikiwe, ninyi ni watu wema. Ninasoma Inasema hivi kwenye ile paragrafu ndogo inayohusu mashauri mema kwa waume na wake juu ya mambo ya fedha. Neno la Mungu linasema hivi, wanaume sikiliza kwa makini. Yawapasa kusaidiana. Usidhani kwamba kubania mfuko na kukataa kumpa mkeo pesa ni sifa njema.
Ni vizuri kumpatia mkeo kiasi fulani cha fedha kila juma, kila mwezi, na kumwacha afanye apendavyo na fedha hiyo. Hujampa nafasi kutumia busara yake au akili yake, kwa sababu hujafahamu vizuri cheo apaswacho mkeo kuwa nacho. Mkeo ana akili bora na timamu. Mpe mkeo sehemu ya pesa upatazo, mwache achukue hizo ziwe mali yake mwenyewe na kuzitumia kama apendavyo. Yapasa pia aruhusiwe kutumia mali anazojipatia kwa kazi yake kama aonavyo mwenyewe kwamba yafaa. Kama angekuwa na kiasi fulani cha fedha ya kutumia jinsi apendavyo mwenyewe bila kulaumiwa, angepunguziwa mzigo mzito unaomwelemewa mawazoni mwake. Imekuelewa au imekuchanganya? Mnajifanya imewachanganya eh? Narudia kwa maneno yangu. Anasema hivi, yawapasa kusaidiana. Usifikirie kwamba kubania fedha ni sifa njema. Mkeo ana akili bora na timamu. Hujafahamu bado cheo apaswacho mke wako kuwa nacho. Inapasa umpatie mkeo kiasi cha pesa upatazo, azichukue ziwe mali yake mwenyewe na azitumie kama apendavyo. Bado lakini pia aruhusiwe kutumia mali anazojipatia kwa kazi zake, atumie kama aonavyo mwenyewe bila kulaumiwa. Bado kama mkeo angekuwa na kiasi cha pesa cha kutumia jinsi aonavyo, ungempunguzia mzigo unaomwelemea. Maana yake ni hii sasa. Sasa sikiliza, muda wenyewe mfupi. Mwanamke kama tulivyosema, tulivyosoma, ameumbwa tofauti. Neno la Mungu linasema mume uishi na mkeo kwa akili. Mwanamke akitembea hivi barabarani, ile kwa raha yake anavyotaka yeye, ana mafuta aina 6 kama sio 7 anazopaka. Kuna ya kupaka kichwani, kuna ya kuanza kupaka kwenye uso, alafu kuna ya kuzuia jua lisinichome, sawa? Alafu kuna ya kupaka sasa mwilini, na kuna ya kufanya ngozi la huku Dodoma ngozi isiharibike. Ehe, na kile cha kwenye mdomo wamekumbusha, na cha kwenye mdomo ili midomo isichanike, sawa sawa. Bado vipo vya mikono, nikishanawa natakiwa nikipake ili mikono yangu iwe laini. Sasa ukitaka kuishi na mke kama wewe unavyoishi, ndio shida inaanza. Huyu mwanamke tumeona kwamba yeye ni delicate, yeye ni fragile, weaker vessel, Breakable. Yaani ni kitu cha namna hiyo. Hivi wanaume mliokaa hapa, tuseme tu ukweli, sema tu ukweli. Hivi unafikiri ungemtunza mke wako si angeonekanaga vizuri kama wawenzio? Hivi si ni kweli? Na si kwamba uwezo huna, unao, lakini unataka aishi kama wewe. Mnaamini kwamba maandiko ya Mama White ni ya kweli? Ndio maana wengine mmefanya matengenezo. Fanyeni matengenezo na hili. Na hapa tuelewane, hajasema zile pesa unazonipa za sokoni. Tunakaa chini tunapiga mahesabu. Ehe, mchele kilo ngapi mwezi huu? 20. Maharage, dagaa, sijui kila kitu, umeme, maji. Ile inayobaki kulingana na uwezo wako, hata kama ingekuwa 5,000. Kama huyu mama ungempa kila mwezi 5,000, 10,000, asingechukua zile za matumizi apeleke vikoba. Sasa zile wewe humpi, neno la Mungu linasema mpe azichukue ziwe zake, afanye nazo anavyotaka. Ungemuona mke wako ni vinyimbo tu hapo nyumbani, anachambua mchele vinyimbo, anachambua mboga ni vinyimbo tu, ana raha moyoni. Ukitaka uishi na mwanamke vizuri, ruhusu pesa.
Moyo wake unakuwa mweupe na ukifanya vitu vyako vinabarikiwa, maana hana kinyongo na wewe. Ndio maana wanaume wengine hawafanikiwi, kwa sababu mwanamke anakuwa na kinyongo. Wako wanaume akiingiza mkono hivi mfukoni, anajua hiyo ni 5,000 na hakosei, hiyo ni 10,000. Kwa hiyo akiitoa anatoa hivi na anapatia ni 2,000. Ndio nilio nayo hii. Na hapa kuna mambo ambayo wanaume hawaelewi. Mke wako kama andiko linavyosema ana akili bora na timamu. Kama angejua kipato chako, asingeishi kwa kipato cha juu ambacho si chenu. Lakini wewe unatolea mfukoni, hajui kipato cha mume. Hata ningekuwa mimi, ukinipa 10,000 ninafikiri kwamba unazo nyingi. Kwa hiyo acha niitumie hii yote na nyingine nipeleke vikoba, kesho utanipa. Mnataka raha, mnataka maendeleo, wanaume, ishi na mkeo kwa akili. Na ungepata raha kabisa nyumbani. Fedha zinafanya nyumba nyingi hazina amani. Watu wengi hawana furaha nyumbani kwa sababu ya vipato. Wanaume wamemwambia yule timekeeper eti muda umeisha. Nimeona eti wanamwambia we sema muda umeisha, muoneshe sifuri. Mbarikiwe watu wa Mungu. Ukirudi nyumbani kafanye matengenezo. Mke wangu baada ya matumizi yote imebaki 10,000 mke wangu. Hamjui kwamba kwa mwanamke shilingi 2,000 kila mwezi ni kubwa sana na inafanya mambo makubwa. Ruhusu uone. Kawaulize waume wenye akili zao zenye akili kama yule wangu, wanaoruhusu wake zao, uone mambo yanayotendeka. Usibane mpaka mwisho. Ukibana mpaka mwisho unajibania mwenyewe. Ruhusu mke wako afurahi. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya vipindi hivi. Baba, nimefundisha kwa jinsi ya kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu akatufundishe mioyoni, ili maneno haya yakawe mbegu njema itakayoota na kuzaa matunda ya wokovu, katika jina la Yesu. Amina.